Na kupitia kwenu Watanzania kwa ujumla, tuna furaha kubwa sana leo kukutana hapa kutangaza kuhusu kufanyika kwa tournament ya NCBA Bank Tanzania Open itakayofanyika kuanzia tarehe 23 mwezi wa 11 tarehe 26 mwezi wa 11 hapo Kili Golf Arusha. Mbele yenu hapa niko na viongozi wa kampuni ambazo zimetuunga mkono na tumeingia partnership kwa ajili ya kuendesha shindano hili. Mkono wangu kulia tuko na Claver Serumaga, mkurugenzi wa kampuni ya NCBA Bank Tanzania, na kushoto kwangu niko na Irene Neema, ni mkurugenzi wa marketing na enablement Vodacom Business. Hao ni wadau wakubwa sana ambao wamekubali kushirikiana na sisi. Kama nilivyosema hapo awali, nia yetu ni kuanzisha hizi partnership na wadau kama hawa kwa ajili ya kuendeleza mchezo wa golf. Tunashirikiana nao katika mashindano haya, lakini wamejitolea pia kufanya kazi na sisi katika kuendeleza mchezo wa golf kuanzia grassroots, junior development na kuendelea mbele, kwa sababu wanaamini na kwamba kama Tanzania Golf au golfing community ya Tanzania tuna malengo ambayo yanashabihiana katika kuendeleza mchezo huu na commitment ya kwao katika kuwa na impact kwenye society yetu ya Tanzania, ambapo vile vile na drive value kwa ajili ya biashara zao. Kwa hivyo basi, shindano hili ambalo litafanyika Kili Golf litakuwa na categories mbili. Kutakuwa na professionals ambao watacheza pamoja na Division A kwa siku 4, mashimo 72, na amateurs ambao watacheza kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 26 za siku mbili hizo watacheza mashimo 36. Kutakuwa na zawadi nono sana kwa washiriki, kwa washindi wote. Alafu vile vile ningependa kuwatangazia kwamba shindano hili litajumuisha wachezaji wa gofu wa kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Ethiopia, Zimbabwe na Afrika Kusini. Kwa hiyo tunafurahi sana kwamba tumeweza kufanya shindano hili. Shindano hili ni kati ya mashindano ya Tanzania Open ambayo yamefanyika kila mwaka. Ya bahati mbaya mwaka jana tulikuwa nalo, lakini shindano la kwanza kabisa Tanzania Open lilifanyika mwaka 1950 huko Tanga kwenye uwanja wa gofu wa Tanga. Unfortunately uwanja tena haupo, lakini tutajitahidi kadri tunavyoendelea viwanja hivyo virudi vianze kuwa na vinacheza tena kwa kucheza mchezo wa gofu. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana mchezo huu, shindano hili litakuwa zuri. And as you notice kwamba Tanzania sasa hivi ina momentum ya sports. Kama mnavyofahamu Tanzania, pamoja bid ya AFCON ambao Tanzania, Kenya na Uganda imeshiriki, ambayo italeta mashindano makubwa sana ya football Tanzania. Hivi majuzi tu kama tunavyoongea hivi karibuni Simba itacheza na ilicheza wiki iliyopita kwenye African Football League. Na wachezaji kadhaa wanariadha wa Tanzania mmeona wakiwa wakishinda michezo mbalimbali. So the sports momentum in Tanzania is on the rise and golf is taking that route. So we want to claim our position as golfers and the sports community in Tanzania at the global stage of the sports economy. Kama mnaelewa, michezo sio michezo tu kama jinsi ambavyo ile connotation nyingine kama ni michezo, michezo ni fursa. It's a huge economy out there and the country is riding on that and we are going to ride with that. Kwa hiyo mchezo ni fursa na mchezo wa gofu ni fursa. Tuna target kudevelop juniors kwa kushirikiana na wadau kama Vodacom pamoja na NCBA Bank na wengine ambao tutawatangaza baadaye. Kwa hiyo kwa kifupi tu napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru sana NCBA Tanzania Bank, pia Vodacom ambao wawakilishi wake mmewasikia jinsi walivyo committed katika kuendeleza mchezo huu, na pia nishukuru waandishi wa habari kwa kujumuika nasi kutangaza mashindano haya. So we have few more days to go katika shindano hili. We will be coming, tutawaita zaidi kuongea, kuelezea kinachoendelea. Kwa nafasi hii naomba niwashukuru kwa kuwapo na niwashukuru pia Vodacom pia na NCBA Bank kwa kushirikiana nasi.
Asanteni sana.
Good day, everyone. I'm Eileen Mena, Head of Marketing and Enablement, Vodacom Business. It is a great privilege to represent Vodacom in our partnership with Tanzania Golf Union. Let's dive into why behind our support to Golf Tanzania Union. It is in all alignment with Vodacom mission and vision, with our goals together working with TGU. We are committing in providing essential services to the businesses, stakeholders, and individuals across Tanzania. Many of these entities heavily rely on Vodacom Business Total Solutions for their connectivity and communication needs, knowing the fact that we are leading the market share. This connectivity is in life, empowering events like golf tournaments. Moreover, our dedication to digital and financial inclusion through M-Pesa ensure no one is left behind in this ever-evolving digital landscape, even in sports like golf. We ensure everybody is covered. So why we are participating in the year of Tanzania Open? Vodacom involvement goes beyond norm. We are here to make a significant impact in different sports, including golf. Vodacom will be providing a state-of-art infrastructure at Kilimanjaro Golf Estate, the chosen venue for the tournament. This infrastructure will not only enhance game itself, but it will ensure that the players are seamlessly connected during the tournament. It's about enriching golfing experience. Looking to the future, we have promising plans. We aim at strengthening and expand our partnership with the main golf courses in Tanzania. Our vision is comprehensively support the entire ecosystem, addressing their various communication technological needs, both on and off the golf course. In conclusion, would like to express our gratitude to all of your support. Together, we can make substantial impact.
So the chairman, Gilman Kasinga, chairman of the Tanzania Golf Union, Irene, head of marketing at Vodacom, members of the press, ladies and gentlemen, very happy to see you this evening. Thank you for gathering today. I think today we bring you very exciting news, which I think has been very exciting to the golfing community and the entire nation. We are proud to announce the launch of the NCBA Bank Tanzania Open. This tournament just marks and confirms our commitment to the game of golf in this country. We're dedicated to using golf as a platform to grow talent across East Africa. You recall that last year there was no tournament. There was no Open last year. So we've had a dry spell. We're happy that this year we finally have an Open which is going to determine who are the top golfers in Tanzania. And we're happy to partner with you, Mr. Gilman, together with the Tanzania Golf Union. Thank you for organizing this. I'm very happy that we started this conversation last year with Gilman in this very hotel. We started this conversation. I'm happy that this year we are finally going to sign off a partnership that will start driving the game of golf across the entire country. We expect participation not just from Tanzania. We expect all the top golfers from Tanzania to participate in all the 9 clubs. We expect all the 9 clubs in Tanzania to be represented. We expect Representatives from Kenya, from Uganda, from Rwanda, from South Africa, from Ethiopia. I think that competition is what elevates the game. At NCBA, we are, and we commit that we are partnering in prosperity. That's why in our current campaign, Numbers That Matter, Maisha ni Hesabu, we underscore that commitment of dedication to our customers. We have exceptional staff who share this value, and we're here to support you to achieve your financial goals. For us, golf holds a very special place in our hearts because golf captivates and inspires. With every swing of the club, it challenges you to push you to your limits. You have to maintain composure under pressure. You've got to strive for perfection. And just like this sport of golf, we at NCBA believe in precision, strategy, relentless pursuit of excellence. If you're going to be a good golfer, you've got to have these values. For us, golf is a reflection of our core values as a bank. We emphasize the importance of fostering lasting connections, connections to extend to our customers, and we pride ourselves in building relationships that stand the test of time. And I'm very happy that as Irene was speaking about Vodacom coming back into the game of golf, she's emphasized the value of connection. And we're happy that we're going to be connected as we play the game of golf at Kili Golf from the 23rd to the 26th of November. So to make this vision a reality, we are proud of partnering with the Tanzania Golf Union, who share our passion for the sport of golf. The leadership of Gilman has been instrumental in bringing this event to life. And for this, we're truly inspired by you, Gilman. Thank you for inviting us to partner with you. We extend an invitation to all of you. Mark your calendars. Come and join us in the days leading up to this tournament. We have a very exciting array of activities that we've planned for you, all golf enthusiasts across the country. Come and participate with us. Whether you're a seasoned golfer or a pro or any golfer who's interested in the game, be in Kili from the 23rd to the 26th, because there'll be something extraordinary for you to enjoy. As NCBA, we're excited to partner with TGU, like I mentioned. We're happy to have Vodacom come on board. We are requesting for more sponsors to come and join us so we can drive and take the game of golf to the next level. We invite more sponsors, and I'm very sure in the coming days, Gilman will be announcing more sponsors who will be joining us as we drive and take the game of golf across the country. Together with other sponsors, with Vodacom and other sponsors, we'll make the NCBA Bank Tanzania Open Tournament a resounding success and a memorable addition to the world of golf. I look forward to seeing all of you there. I'm confident that we will all show extraordinary sportsmanship in those 3 days. Thank you, asante sana,